Ni kusalimu kwa jina la Yesu. Leo Mungu ametupa fursa isiyo ya kawaida na ya pekee tujifunze. Na leo tuna topic inasema hivi kwamba mwili wako ukianza kutoa ishara hizi kuu nne, basi Mungu anaongea na wewe, ila wengi hatujajua. Hosea 4:6 maandiko yanasema siku zote watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini kwa nini umeyakataa maarifa? Na ndipo anasema utakosa kuwa kuhani wa Mungu. Lakini tuzungumze juu ya Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 16. Anakwambia Mungu anazungumza na sisi mara ya kwanza, hata mara ya nini ya pili, japokuwa watu huwa wajali katika nini, ndoto, maono, usiku au usingizi unapotujia au tunapolala kitandani usiku, anafunua masikio yetu alafu anatia yale anayotaka kutufundisha. Sasa ukiona haya mambo manne, rafiki yangu, ndugu, unachotakiwa kuelewa kwamba ni Mungu anazungumza. Ni ishara za mwili, lakini zinaonesha ni Mungu anazungumza na anawasiliana juu ya jumbe fulani. Cha kwanza, unapohisi furaha kwa ghafla isiyo na sababu, unasikia tu una furaha. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 16 mpaka 18, anakuambia furahini, nasema furahini siku zote, na upole wenu ujulikane kwa watu wote. Lakini soma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23, anakuambia tunda mojawapo la Roho Mtakatifu ni furaha. Unapojihisi furaha na amani, jua ni uwepo wa Yesu, lakini pia uwepo wa Roho Mtakatifu anayehitaji utengeneze mazingira ya furaha, kwamba huenda yale uliokuwa unapitia, changamoto, magumu, vikwazo, Mungu ataleta tabasamu kwenye maisha yako. Ndio maana unaweza ushangae upo kanisani, mara ghafla mtu anaanza kucheka che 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 che. Huo tunasema ni upako wa shangwe. Ndio maana maandiko yanasema Yesu alipakwa mafuta ya furaha na shangwe kupita wenzake. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza kuleta hicho kitu. Lakini kitu cha pili ni pale unapoomba alafu ukasikia amani ya moyo na wepesi. Yaani unasikia mwili umekuwa mwepesi, uzito umeondoka, mzigo umeutua kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili. Ukiona hayo, basi Mungu anazungumza kwamba umepokea Roho Mtakatifu, au Roho Mtakatifu amekusaidia kwenye kuomba, au amekusaidia kwenye kile ambacho ulikuwa unakifanya. Lakini kitu cha tatu, unapoomba ukasikia joto, upepo au mtetemeko au ghafla ndimi za moto zikakujia, ina maana ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 anakuambia mnisubiri mjini mpaka zitakapowajilia juu yenu nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini tunaona kwenye Matendo 2:1 na 2, tunaona wakiwa kwenye kuomba watu 70, mara ghafla uvumi wakiwa wanaomba watu 120, uvumi ukaja ambao una mithili ya upepo, ila maana ukawa na ndimi za moto zikawajaa wote, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hiyo huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Unasikia kama moto, unasikia kama ubaridi au upepo, unasikia kama msisimko fulani au mtetemeko au ndimi fulani fulani, unasikia kama kitu kinakukaba, unataka kama kunena nena, si kunena, kitu kinakulazimisha kama kubadili maombi yako. Ina maana hiyo yote ni Roho Mtakatifu anayetaka uanze kunena kwa lugha, lakini pia na kujazwa uwezo usio wa kawaida, vipawa, karama na mambo mbalimbali na roho za Mungu. Lakini kitu cha nne, ulikuwa unasoma ujumbe ndo unakuja kuhubiriwa. Labda ulikuwa ni mtu ambaye ulikuwa nyumbani tu, hujajua ni somo gani limeandaliwa kanisani, lakini unashangaa ulikuwa unalipitia au unapitia kwenye Biblia, na kile ulichokuwa unakisoma ndo ukienda kanisani ndo hicho hicho unakuta jua kumbe hilo somo la kanisani ina maana limeandaliwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu kwa sababu amekupenda, ina maana amesha kujulisha ili upate maarifa mapema, ili akija kufundisha basi isiwe ngumu kwako kuelewa. Kumbuka, mtu anayesikiliza ujumbe mara ya kwanza na anayeupokea mara ya pili wana utofauti. Yule ambaye unakuta ujumbe umerudia kwa mara ya pili, kadri unavyorudia kitu au unapofanya kitu kwa kurudia ndivyo kinazidi kukaa na kudumu. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu anakuwa anahitaji Ule ujumbe uuchukulie kwa umakini. Kitu chochote kinacholetwa taarifa mara mbili kwenye maisha yako na Mungu, ina maana kile kitu kimethibitishwa, lakini pia kina umuhimu fulani wa tofauti kwenye maisha yako. Kwa kaa tafakari juu ya ujumbe huo na angalia Mungu amesema nini juu ya ujumbe huo, fanyia kazi, alafu utaona matokeo kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Unaweza kuwa mtu mkuu, unaweza kumpendeza Mungu, unaweza kuiona mbingu kirahisi, unaweza kuwa nyota na kitu bora kinachovutia hapa duniani, lakini chenye uhakika wa kwenda mbinguni. Sasa ni jambo la kusikitika au la kusikitisha, upo hapa duniani, ukiwa hapa duniani unapambania zaidi tu mambo ya duniani, alafu huna uhakika wa mbingu. Lakini ukikuta unapambania vitu vya duniani lakini una uhakika wa mbingu, shut up na big up. Ni kitu kizuri sana unachotakiwa kuwa nacho. Mamilioni ya Wakristo wengi tupo kimwili, hatupo kiroho. Sasa ukiwa kimwili usiingie kiroho, adui wa rohoni atakumaliza na utajikuta hata yale matokeo ya mwilini itakuwa ni ngumu kuyapata. Mimi nakuombea ustawi, uwe mtu mkuu, Mungu aonekane kwenye maisha yako, lakini pia utambue sauti ya Mungu kirahisi ili uweze kushinda na zaidi ya kushinda. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.